Underscore at Dennis Aseto across all the social media platforms. And now we go straight to our top story. These are two people have been confirmed dead and more than 10 people seriously injured in a tragic road crash along the Nairobi-Nakuru highway. The passengers succumbed to serious injuries after their bus drove into a stationary fuel truck in Muguga, which is along the busy highway. Kikuyu Sub-County Police Commander Ronald Kirui confirmed the incident, urging road users to be cautious, especially during the long rain season when visibility can be affected.
Lori ilikuwa imeharibikia kwa barabara, na kwa hivyo hapa unaona kuna mteremko. Mwenye basi na vile alikuja, nafikiri akashindwa kudhibiti basi sababu kulikuwa na magari mengine. Sasa ndio akapiga lori kutoka nyuma.
Ni abiria 62 na tunaendelea kujua kwamba ni wangapi ambao walikuwa hapo. Bado tumeanzisha uchunguzi. Tulipata abiria wengine wamekimbizwa hospitali. Kwa hivyo idadi kamili ya wale ambao walikuwa ndani ya gari tutathibitisha. Wote walikuwa wanaelekea sehemu moja ya barabara. Lori ilikuwa mbele na basi ilikuwa nyuma, na ikaweza kugonga lori ambao walikuwa wanaelekea upande mmoja wa barabara, upande wa Nairobi. The carelessness ya madriver wetu ndio inasababisha ajali hiyo. Ukiona hii sehemu ya barabara ni barabara ambayo imekaa vizuri, hakuna vizuizi, hakuna chochote, eh? So hapo huwezi kusema kwamba kulikuwa na hitilafu ya gari, kuna hitilafu yoyote. Hii ndio errors ambao madereva ambao wanafanya.